Siku hizi wasichana tuko Saudi tumeanza wizi ingine mpya. Not all of them, but I know sisi tunafanyanga hiyo wizi, but tunatumikanga. Before tulikuwa tumezoea that ni ile wizi ya online businesses, but tulikuja tukaingilia hiyo wizi ya online businesses, saa hii wameacha. Saa hii wasichana wako Saudi wanatumika kufanya wizi ya hii kipindi inajiita Sultan. Unaona Kadama anakuja kwa inbox yako anakuuliza, "Oh, ushajaribu Sultan? Unajua sasa wanapeana 50,000," na anakutumia screenshot za 50,000 na vile ameziweka kwa bank KCB. Zote zinaingia KCB, anakutumia hizo zote. Oh, sijui Sultan, hao ni wezi. And I'm just warning you, nyinyi wenye mko hapo mnakubali kutumika na hao wakora. We ni kadamu unafanya kazi ya nyumba, unafanya kazi kwa Mwarabu. Ukiwa Kenya haukukuwa na kazi, sasa uko hapa Saudi uko na kazi. And then unapea mtu attention akuharibie jina. Cause mimi ukinikujia hapa na hiyo ujinga yako ya kuniambia eti join sijui Sultan whatever. Sita expose mwenye amekutuma ufanye hiyo kazi, ni wewe nita expose. Manake wewe ndio ulikataa kutumia akili yako. Vinye hawa wasichana wanadanganywa ni mtu anakuja inbox yako anakupea kazi ati spread hii story ya Sultan, nikipata customers na kulipa. Example, mimi nikuje nikwambie join Sultan, oh sijui utapata hii pesa. Ukisha join mimi ndo unalipwa, na maybe hata nalipwa 200 ama 300, na nyinyi mnakubali hapo kufanya hizo ma screenshot mnashare, najua ni kutumiwa, mmetumiwa, na we bado uko hapo unafanya hiyo kazi. Kwa nini usifocus na kazi ilikuleta Saudi? Hmm? Uko hapa Saudi ushaanza ujinga ya kuambia mtu eti una watchingi Sultan. Wewe unaiwatchingi wapi hiyo Sultan? Wewe unaiwatchingi wapi hiyo Sultan? Na maybe hata kwa nyumba ya Mwarabu hujui kuhakisha hiyo TV yake. Hmm? Ati una watchingi Sultan. Wameanza kufanya promotion. Promotion ya nini? Hiyo Sultani inatafuta watu wa kusponsor, wewe uko hapo unasema eti nafanya promotion. Promotion ya nini? Before mkubali kutumika na hawa wakora, jaribu kuuliza maswali. Ama hata enda ufanya kazi, hata enda rudia choo ya. Na ndio sababu hata wengi wenu mnafuata mpewe kazi mingi na Mwarabu. Manake hii freedom Mwarabu anatupeanga sometimes inaharibingi watu akili. Hata ili tu uambiwe urudie nyumba. Manake unapata freedom badala upumzike, ulale urelax ama ufanye ka workout, mwili ikue vizuri, unaenda hapo kuanza kupea watu attention, wakulipe ufanye ukora. Unaenda hapo unaanza kuongea na watu wanakudanganya. Na hizo ni zile account zinajitanga sijui Lulu Hassan fake, zile Masudo sijui Rashid sijui The Pluto Show. Hizo ma account ndizo zinawatuma mfanye hiyo wizi. Juu wanajua mko Saudi mtadanganya watu wengi kwa magroup, eh? Ikifika mahali pa unaona unafanyia watu ukora, enda hata urudie choo ya Mwarabu, osha choo mara 10, osha nyumba mara 10, hata rudia kazi kwa nyumba ya Mwarabu. Lakini isifike mahali utadanganya kadama mwenzako ama Mkenya mwenzako mwenye anafanya kazi ya nyumba, ajoin kitu, haibiwe pesa. Eh? Mtaka yote ukosa yote. Mko hapo mnadanganywa ati nitafutie watu, nitafutie watu. Wewe unaingiza watu huko wanaibiwa. Wanaibiwa, wanaibiwa. Na nyinyi wenye mnatuma pesa. Kama pesa imekuwa mingi sana hauwezi ibeba hiyo pesa. Eh? Kama huwezi tumia kanyari, tumia kanyari aeke gari mafuta ama anunue pikipiki ama ajengee watoto wake sijui nini. Ikikuwa mingi pesa tuma children's home ama ingia kwa online, tumia hao mapasta wa online. Hata kama ni wakora watumie kama sadaka waende wakunywe konyangi. Ashinda hapa eti join sijui. Mnakuanga na ujinga sana. Mnakuanga na mtaka yote ukosa yote. Hawezi watawatumia, mtatumika, mtatumia ku influence wenzenu waingie kwa hizo vitu, mtatumika, na at the end of it wewe ndo utaibiwa zile savings zako zote. For now utatumika, ya utatumika kutafuta watu, but at the end wewe ndo utaibiwa. Manake hawa watu wataona ya huyu mtu ametutrust enough juu tumekuwa tukimlipa. Sasa tutamwambia ajoin na kama 100K ndo maybe ashinde hata milioni. Na hiyo ndo siku utabaki mkono tupu. Utabaki hapo umeng'ethia. So kama uko hapo nje, just know hakuna sultani inapeana promotion, hakuna sultani. Hii sultani inaletwa Citizen TV. Citizen TV ni hao wenye wanaongelea stori za watu na hata hawawezi walipa. Si wanaongeleanga stori za watu wako Saudi na hata hawawasaidii.
Unapata Citizen imeweka stori za mtu anateseka Saudi na hata hawawezi mrescue. Sasa uko hapo ukifikiria eti the same Citizen wenye wako na hiyo mambo ya surutani wanafanya promotion. Wametoa pesa ya kupeana bure. Kwa hii dunia hakuna mtu anaweza kupea bure. The sooner you realize that, the better for you. Hakuna mtu anaweza kupea pesa ya bure. So kama unafanya kazi ya ukadama, hebu work hard, fanya hiyo kazi. Na kama wewe ni kadama na umekosa kitu ingine ya kufanya, I'm just helping you. Anzisha YouTube. Kama umekosa kitu ya kufanya like job ingine ya inaweza kulipa kando na hiyo ukadama yako, anzisha YouTube. Ongea mastori zako hapa, chekesha watu YouTube, but usiende kufanya wizi. Hiyo wizi haitawasaidia. Inakuanga ya few days, mwisho unaibiwa yako yote, unashangaa. Just be careful. Na nyinyi wenye mnatumika na hizo masurutani zenu, so far nimeona watatu. Wenye mnatumika na hizo masurutani za kijinga hapo, tafuteni kitu mfanye. Endeni hata mrudie choo za Mwarabu. Juu siku yatakukuta utashindwa ulilie wapi. Unaona venye wao wenye walikuwa wanafanya ED, sijui ED ama ni nini. Wengi saa hii wameibiwa pesa, hawaongei, wamenyamaza. Mtu atadhani walikufa, lakini ni vile wameibiwa na ED zao. Sasa mumetoka kwa ED, mumeenda kuingia kwa surutani, promotion, ati tu maneno promotion, I will guide you. Guide me on what? Fungueni akili. Fungukeni hizo maakili zenu. Wakati ulikuwa Kenya haukukuwa na kazi. Ulikuwa unateseka left, right, center, haukuwa hata na chakula. Sasa hivi venye umekuja Saudi, kwa nini kazi ikupate? Nani alikwambia? Guys, hakuna boss, hakuna mtu anaweza kuja kwa inbox yako akuulize naweza kuajiri. Unless wewe ndio utafute hiyo kazi. So hizo zenu mnafuatisha watu ma promotion kwa inbox, mnafanya maujinga. Acheni hiyo kazi kabisa. Focus na kazi ulikuja kufanya Saudi. Hiyo pesa unapata kidogo, ambia Mungu nisaidie hii pesa ikuwe ya kunisaidia kwa maisha yangu. Mungu akusaidie, hiyo pesa kidogo unapata inaweza kuwa mingi sana if utaimanage. Ambia Mungu tu nisaidie hii pesa like niishi kuikumbuka. Usifanye kazi Saudi, ufanye kazi Saudi, by the time umemaliza contract ya miaka 2 hauna pesa na hauwezi kumbuka umefanya nini. Juu pesa umetuma kwa online businesses, zingine kwa surutani, whatever. Be careful guys, and if we ni mgeni you are joining groups, acheni ku click hizo malink. Link nyingi zinatumwa kwa group, wachaneni nazo kabisa. Thank you so much for watching.